Salia katika vituo vya uchapishaji vikisubiri waliojisajili kuvichukua. Kwa mujibu wa katibu wa uhamiaji Profesa Julius Bitok, zaidi ya kadi milioni 3 za maisha tayari zimepokezwa kwa wenyewe kufikia sasa. Bitok amewarai wananchi kujitokeza na kuchukua vitambulisho vyao vya kitaifa katika vituo mbalimbali vya uhamiaji humu nchini. Haya yanajiri huku mpango wa kufungua kituo cha uhamiaji kikitazamiwa kufunguliwa mjini Garissa Alhamisi, hii ikiwa ni lengo la kurahisisha wakazi wa kaskazini mashariki kupata vitambulisho pamoja na pasipoti.
I would like to update the country that we have also made very good progress on Maisha cards. Maisha card is a third generation ID. It's having the latest technology in as far as security is concerned. Right now, we have been able to issue 3 million cards to fellow Kenyans around the country. There are many Kenyans who have applied for their IDs and they are lying in our NRB office around the country. We have 400,000 IDs uncollected all over the country. I want to call upon fellow Kenyans. Let us collect our IDs. In addition to that, I also want to say that the government has started rolling out the digital ID. And I'm happy to note that you no longer need to carry your physical ID. You can actually get your ID uploaded in your phone so that you carry your digital ID, which is the modern ID for all Kenyans.